Wajua ni vigumu sana watu kuelewa kwamba tiba za asili zilianza dhama za mazama huko mbali kabisa. Na Afrika ndio ilikuwa bingwa wa tiba hizi za asili hasa kwa wazee wetu wa Misri. Sasa leo hii mtu akitumia dawa za asili anaambiwa mchawi, mshirikina, wenzetu waliosoma. Sasa ni vibaya sana. Mi leo naomba nikufundishe dawa ya uzazi kwa yule mwanamke ambaye anahangaika na uzazi. Basi jaribu kufuatilia hii clip, inaweza kukusaidia sana. Ungana nami Dr. Kapilima au Mbui Chawagi, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Naomba uweze kusubscribe, ulike, comment na kushare, lakini moja kwa moja nenda Instagram kule nitafute kama Kapilima Wizard au Khalid Kapilima. Twitter kule ni follow kama Kapilima Wizard, alafu like kule nitafute kama Kapilima Wizard. Facebook nitafute kama Mbui Chawagi, siri ya mitishamba, pia Mbui Chawagi bingwa wa mitishamba. Lakini Telegram imo pamoja na WhatsApp, we nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini Gongo la Mboto ndiko duka letu la dawa zinakopatikana na ofisi zetu zinapatikana, lakini mkoani na nje ya nchi unatumiwa. Hebu basi kwa haraka haraka tujifunze dawa ya uzazi. Uzazi umegawanyika katika makundi mengi sana. Kuna yule ambaye mirija yake imeziba, lakini kuna yule kizazi kimeinama, alafu kuna yule mayai yake hayapevuki, lakini kuna yule ambaye amefungwa kichawi. Sasa leo tuangalie jinsi ya kufungua yule aliyofungwa kichawi ili asipate mimba au kushika ujauzito au kupata mtoto. Unafanyaje? Cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba uzazi wako umefungwa kwa namna gani. Ukishajua tayari kama uzazi wako umefungwa kwa namna gani, basi unaweza kwenda kwa mtaalamu akakusaidia au ukatafuta hizi dawa ambazo ninazokutajia. Cha kwanza, unatakiwa utafute mti unaoitwa mnjaya. Huu mti unakuwa mkubwa sana, alafu una matunda yake ndani ukiyapasua yanakuwa kama vikaranga, wanakaangaga zile wanakula. Sisi tunaita mnjaya. Ukishauchukua ule mjaya, unaubangua, unapika chakula ugali wa ulezi na kuku, alafu unakula chakula ukiwa umekaa mlangoni kwa kupitia chakula hicho ambacho umeweka ile mjaya, kwa manuizo kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie hivyo. Basi kama ulikuwa umefungwa kichawi, utakwenda kufunguliwa na utapata mimba. Lakini pia unaweza kumtafuta kuku mweusi na ukatafuta msofu simba mizizi, ukapika pamoja, ukachemshia na huyo kuku, ukanywa mchuzi na kuku yule ukamla, basi moja kwa moja unakwenda kufungua kizazi. Lakini pia unaweza ukazitafuta dawa hizi ukazichanganya pamoja. Dawa yetu ya kwanza inaitwa mshenene, mpaguswa, mnengonengo, mningiwe, msalasi. Dawa hizi ukazichanganya zote kwa pamoja na ukatumia kunywa kwenye uji au kwenye maji ya moto, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kukufungulia na utakwenda kushika mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mimi naendelea kutoa masomo na masomo haya ili mpate nyinyi na muweze kujifunza. Lakini pia sisi tunahusika na matibabu mengi mengi ya asili katika duka letu na pia ofisini kwetu. Kapilima Wizard au Kapilima Medical ndiyo tunahusika na tiba hizo. Basi unaweza kukaribishwa kwa kutibu vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya kisukari, presha ya kupanda, presha ya kushuka, sikoseri, majini, kutoa majini, kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa na maradhi mengi kabisa. Basi piga namba ambazo utazikuta hapo kwenye title, utasaidiwa. Karibu sana ofisini kwetu kwa ushauri na tiba.